Tutizame kuongezeka mashinikizo ya familia za mateka wa Israeli dhidi ya Netanyahu. Kutokana na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala haramu wa Israeli, kushindwa kuwakomboa mateka wa Kizayuni kutoka mikononi mwa wapiganaji wa Hamas, mashinikizo ya ndani dhidi ya waziri mkuu huyo wa utawala ghasibu yameongezeka. Baada ya Netanyahu kuanzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza, alitangaza malengo mawili makuu ya kijeshi katika vita hivyo, ambayo ni kuiangamiza Hamas na kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni waliotekwa na wapiganaji hao wa ukombozi wa taifa la Palestina. Mwezi wa tatu wa vita dhidi ya Gaza unamalizika, lakini ni wafungwa 70 pekee wa Kizayuni ndio wameachiwa huru tena kwa masharti ya Hamas na sio kupitia operesheni ya kijeshi ya baraza la mawaziri la Netanyahu. Zaidi ya wafungwa 140 wa Israeli bado wako mikononi mwa wapiganaji wa Hamas na baraza la mawaziri la Netanyahu bado halijafanikiwa kuwaokoa. Wakati huo huo, habari za kuuawa baadhi ya mateka hao kupitia mashambulio ya kinyama yanayotekelezwa na utawala wa Kizayuni wenyewe katika ukanda wa Gaza zilitangazwa hivi karibuni. Suala hili pia limepelekea familia za mateka kuwa na wasiwasi maradufu kuhusu usalama wao. Kuhusiana na hilo, kufuatia ukosoaji mkubwa unaofanyika dhidi ya Benjamin Netanyahu na baraza lake la mawaziri kuhusiana na uendeshaji mbaya wa vita na Hamas. Vyombo vya habari vimeripoti Jumatatu jioni kwamba alizomewa vikali na familia za mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na Hamas alipokuwa akizungumza katika bunge la utawala wa Israeli. Nukta muhimu ni kwamba imani ya familia za mateka kwa Netanyahu imepungua, ambapo familia hizo haziamini tena ahadi zake. Netanyahu amedai kuwa atawarudisha nyumbani mateka wote, lakini kwamba itachukua muda zaidi kutimiza lengo hilo. Matamshi hayo ya Netanyahu yamekabiliwa na majibu makali ya familia za mateka ambazo haziamini kwamba anaweza kuwaokoa mateka kupitia vita. Wachambuzi na weledi wengi wa Kizayuni pia wanaamini kuwa kuendeleza vita kwa lengo la kuwaokoa mateka ni lengo lisilotekelezeka na lisiloweza kufikiwa. Hii si mara ya kwanza kwa Netanyahu kupingwa na kulalamikiwa na familia za mateka. Katika wiki zilizopita, familia hizo pamoja na idadi kubwa ya walowezi wanaoishi kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu waliandamana kupinga kuendelea vita vya Gaza na kulitaka baraza la mawaziri la vita la Israeli lisitishe vita na kufanya mazungumzo na Hamas badala ya kuendesha vita ambavyo haitashinda. Kwa upande mwingine, Netanyahu ambaye anafahamu vizuri hasira ya familia za mateka wa Kizayuni kuhusiana na suala hilo, siku chache zilizopita alikutana na baadhi tu ya familia hizo, jambo ambalo limezidisha maandamano na ukosoaji dhidi yake katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Gazeti la Kiyahudi la Haaretz limemnukuu mmoja wa ndugu wa mateka hao akisema, "Tutakuwa tukikusanyika mbele ya wizara ya vita siku zote za wiki. Ninajua kwamba wanatumia kila njia ili kutukwepa kwa sababu wanahisi kuwa ni wahalifu." Mbali na masuala tuliyoyataja, mauaji ya mateka watatu wa Kizayuni katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza pia yamezidisha mashinikizo ya ndani dhidi ya Netanyahu. Gazeti la New York Times limeandika kuwa kuuawa mateka wa Kizayuni huko Gaza kumeongeza shaka na wasiwasi kwa walowezi wa Kizayuni iwapo kweli Netanyahu anaweza kushinda vita dhidi ya Hamas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, harakati ya Jihadul Islam ya Palestina sanjari na kulaani mauaji ya kamanda Said Raz Mousavi alikuwa mshauri wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi mapinduzi ya Kiislamu imesisitiza kuwa utawala wa Israeli unapaswa kusubiri jibu kali na zito kwa kitendo chake hicho cha kioga. Taarifa ya Jumanne ya Jihadul Islam imesema kuwa mauaji hayo ya kigaidi yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli hayatapita hivi hivi bila majibu, na hivyo Israeli isubiri kulipa gharama jinai hiyo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa operesheni ya mauaji ya kutisha utawala ghasibu kwa mara nyingine inathibitisha kuwa utawala wa Israeli umechafua eneo zima na kazi yake kubwa ni kumwaga damu za watu na kueneza mauaji ya jinai. Harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imebainisha kuwa tunakariri kuwa jinai za utawala wa Kizayuni na mwenendo wake wa kuvuruga usalama na uthabiti katika eneo hautakuwa na matokeo mengine isipokuwa kushindwa utawala huo mikononi mwa vikosi vya mukawama. Kamanda Saidi Raz Mousavi, mmoja wa washauri wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, ambaye alikuwa akifanya kazi katika uga wa utoaji misaada ya kilogistic kwa muhimili wa mukawama wa Syria, ameuawa katika shambulio lililofanywa Jumatatu iliyopita na utawala wa Kizayuni kwenye eneo la Zainabia mjini Damascus. Wakati huo huo, harakati ya Al-Nujaba ya Iraq pia imetoa taarifa na kusisitiza kuwa damu safi ya Brigadia Jenerali Said Raz Mousavi, mmoja wa shauri wa Sepai nchini Syria, kamwe haitapotea bure. Kwengineko, vikosi vya jeshi la Israeli vimeshambulia kwa mabomu makao makuu ya jumuiya ya Hilali Nyekundu ya Palestina Katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yameharibu sehemu kubwa ya majengo ya taasisi hiyo ambayo yalikuwa yanawafadhili maelfu ya wakimbizi wa ndani kwenye eneo hilo lililozingirwa. Press TV imemnukuu msemaji wa Hilali Nyekundu ya Palestina akisema kuwa ndege za kivita za utawala wa Kizayuni Jumanne zilishambulia eneo hilo huko magharibi mwa mji wa Khan Yunis na kusababisha uharibifu mkubwa. Amesema hivi sasa hakuna eneo lolote ambalo ni salama kwa Palestina katika ukanda wa Gaza, huku utawala wa Kizayuni ukishadidisha mashambulizi yake ya angani na ardhini katika ukanda huo. Jumanne jeshi la Israeli lilisema kuwa ndege za kijeshi za utawala huo zimeshambulia maeneo zaidi ya 100 kusini mwa ukanda wa Gaza ndani ya saa 24. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Gaza, watu zaidi ya 241 waliuawa shahidi na huku wengine 382 wakijeruhiwa kwenye kipindi cha saa 24 kutokana na hujuma za kutisha za utawala wa Israeli. Wapalestina karibu 21,000 wameuawa shahidi tokea Oktoba 7 hadi sasa kutokana na mashambulio hayo ya jeshi la Kizayuni huko Gaza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.